Kuna wakati ambao tutahitaji kuweza kuzipangilia ama kuziweka kwa pamoja, ama kwa lugha nyepesi tunasema kuzigroup vitu vya aina mbalimbali katika data zetu. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na group by katika MySQL database. Group by inatumika na pamoja na aggregate functions ambazo hizi zinatumika kuweza kufanya vitu mbalimbali, kwa mfano kama vile summation, function ya maximum, minimum, average, count na nyinginezo. Unaweza ukarefer katika lesson ya functions, utaweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na hizo aggregate function, lakini vile vile una uwezo wa kupitia documentation ya MySQL database ambapo utaweza kuziona functions za aina mbalimbali. Hivyo bila kupoteza muda, tutaanza moja kwa moja kuweza kuangalia namna gani tutazigroup information zetu hizi ama transaction zetu hizi kwa kila siku tuweze kupata information ambayo kila siku mauzo yamefanyika kiasi gani. Kwa hivyo tutakwenda kutumia aggregate function ya sum ili kuweza kujumlisha hizi gharama ambazo zimefanyika, lakini tutazigroup kwa kila siku moja tuweze kupata information yote kwa ujumla. Hivyo tutamwambia select sum. Sum yetu tutakwenda moja kwa moja tutaiweka price. Okay, sorry. Select sum price ni column yetu ambayo ina gharama zile kwa ujumla, ambayo hii tunahitaji kuweza kuzifanyia summation zote kwa ujumla. Then tutamwambia comma, then tutamwambia pia order underscore date kwamba na hii pia aweze kuiselect kutoka katika table letu from transactions, katika table letu la transaction. Then tutamwambia a group by order underscore date, kwa maana tumetumia select statement yetu kama kawaida, lakini vile vile tukatumia aggregate function ya summation ambayo tumekwenda kufanya summation ya gharama ambazo zimefanyika katika transaction zetu, lakini vile vile tumechukua na column ya order date ambayo column hii tumetumia kwa ajili ya kuweza kuziorganize ama kuweza kuzipanga haya mauzo ambayo yamefanyika kulingana na siku. Tutakapopiga enter moja kwa moja tumeweza kuona gharama kwa jumla mauzo ambayo yalifanyika siku ya tarehe 11 ilikuwa ni takriban shilingi 40,000, lakini vile vile katika siku ya tarehe 13 imefanyika mauzo vile vile ya siku ya shilingi 40,000. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla tumeweza kuzigroup information zetu kwa msaada wa kutumia aggregate function. Kwa hiyo tumeziweka kwa pamoja, tumeweza kujua kwa kila siku mauzo yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hivyo hiyo ndiyo group by. Group by inatumika kwa ajili ya kuweza kuzigroup information kwa pamoja. Lakini vile vile kitu cha muhimu na cha kuzingatia katika masuala ya select statement, ikiwa kama umeangalia katika lessons zilizopita, kulikuwa kuna uwezo wa kuselect kwa kutumia condition. Yani kwa mfano, ulikuwa una uwezo kumwambia select everything from transactions where, ambayo hapa sasa unakwenda kuweka condition yako ile ambayo unaitaka. Ikiwa kama itakuwa unatumia group by, basi hii where haiwezi kufanya kazi, na instead badala yake wa kuweka where utaondosha where, then utaandika having. Kwa hiyo having ina stand kama vile where clause, lakini hii having inafanya kazi ikiwa utakuwa unatumia group by.